Tayari kumeshaanza kuwa na tetesi, mashabiki wa Yanga wakiwa wana doubt tena kuhusiana na uwezo wa Prince Dube mara baada ya kukosa mfululizo wa kufunga mara kwa mara. Umeona kama ni mchezaji ambaye anahitaji sana msaada wa maombi. Nataka kusikia neno lolote kutoka kwako kwa kuanzia hapo.
Kila nyakati huwa zina mwisho wake, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, unajua eh? Kwa hiyo kila jambo huwa lina wakati wake, na wakati wake huwa haitegemei sana wewe kwamba una umri gani, namba sijui 45 au vipi, inategemeana tu wewe upo kwenye situation gani. Lakini na sikutamani kuongea hili, lakini ifike muda tukiri wazi. Alishawahi kuwepo hapa mchezaji anaitwa Donald Ngoma, alikuwa bora sana akicheza Azam, akacheza Young Africans. Tulikuwa tuna mategemeo haya haya. Kuna wakati alikuwa fire sana, tukawa tunaamini kwamba mchezaji huyu mwenye kipaji cha ajabu kushuka kiwango ni ishu nzito sana, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda aliendelea kuporomoka viwango kwa viwango. Tukawa tunaamini kwa sababu ya injury, tukajiaminisha kwamba Ngoma akipona Tanzania hii bado itamuimba, lakini hadi mwisho wa siku, hadi juzi nimeona kasajiliwa tena anacheza mpira, nikashangaa bado anacheza mpira, lakini tayari shughuli yake ishakwisha. Na iona hadithi hii pia ikisimuliwa na Prince Dube kwamba huenda sisi bado tuna mategemeo naye makubwa, lakini yeye Mwenyezi Mungu labda au namna yoyote anavyoishi kwenye imani yake ndio shughuli yake itakuwa ama imekuwa imeshamalizika pale. Siamini kwenye mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans hadi sasa kwenye mechi ambazo Young Africans amecheza 16 za ligi kuu, mshambuliaji kiongozi unakuwa na goli 5. Sio sifa ya Young Africans. Maana yake ni mchezaji ambaye hafai kuwepo Young Africans, atolewe kwa mkopo au aondoke, lakini anakumbatiwa, anapewa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ilikuwa ni kichekesho kumwona Baleke anakataliwa kuambiwa hana uwezo, afa anakuja mwenye uwezo ni Dube. Yani kama Dube ambaye amebakia Young Africans ana goli 5 hadi sasa, pengine yule ambaye tuliambiwa hana uwezo kama angebaki kwa maana ya Baleke, basi asingekuwa na goli hata moja, kitu ambacho ni uongo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuamini hilo. Sasa ambacho nakiona kwa Dube, niliwahi kukiri mahala kwamba sioni msimu huu akifikisha goli 10 kabla hata ligi kuanza. Nikasema Dube mimi kwa Young Africans sioni akifikisha goli 10. Tunavyozungumza hadi sasa Young Africans amecheza mechi 16, bado mechi 14, maana zilizobakia ni chache kuliko nyingi zilizopita. Ana goli 5 tu. Kwa maana yake siamini kama kwenye hizo goli mechi 14 atafunga goli 5 nyingine kufikisha idadi ya goli 10 ambazo nimekuwa naziulizia kwake. Kama hatofikisha goli 10, na tangu aje Tanzania amevuka goli 10 mara moja tu tangu aje. Maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye usajili umegoma Young Africans na unaeleweka. Ni mchezaji ambaye alitupromise akiwa Azam, lakini mambo yameshindikana. Huenda timing mbovu ya Yanga wameenda kumchukua timing ambayo yeye anamaliza mpira wake, na haya ndio ambayo tunayashuhudia. Hebu mtoe mchezaji kama Dube, mpeleke klabu ambayo ya level ya kati na shiriki ligi kuu ya Tanzania bara, au mpeleke Mashujaa. Mimi naamini asingefikisha hata goli moja kwa aina ya wachezaji wa Mashujaa. Maana yake kumbe huenda Ismaili Mgunda ambaye anaenda AS Vita angeaminiwa kupewa mikoba ya Dube pale Young Africans, angekuwa na goli nyingi. Ngushi ambaye alitolewa Young Africans.